Karibu Tuzo Online.
Kuna mabadiliko yoyote ambayo nadhani Nabi anaweza kaenda nayo kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union kutokana na kuwakosa nyota hao ambao wamekuwa wakianza kwenye kikosi cha kwanza?
Wachezaji hawa watatu ni wa muhimu na umuhimu Priska. Lakini ukitazama kwenye ziada ama akiba ambayo Yanga wako nayo wanaweza kureplace nafasi zao, inawezekana wanaweza kufanya hivyo kimfumo au amini kwa maana ya kimbinu au kiufundi. Kiufundi utamrudisha Yannick Bangala, anacheza katika eneo hilo kama center back kwa upande wa Bakari Mwamnyeto. Lakini vile vile itakuwa nafasi ama fursa nzuri pia kwa Abdultwalib Msheri kupata nafasi au Bwana Johora. Na ukimtazama Abdultwalib ni kijana ambaye umeona kabisa ana ambition msimu huu, alikuwa na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na clean sheets nyingi. Kwa hiyo akipata nafasi ya mchezo huu atataka kuonesha kwamba na yeye yumo bado, uwezo wake uko pale pale, hajaathiriwa na kukaa sana bench. Kwa Kibwana upande wa kushoto of course ndio sehemu ambayo imekuwa na changamoto kubwa sana Priska kwa upande wa Yanga, na hata hivi sasa tutakuwa umesikia kuna tetesi mbalimbali kwamba kuna wachezaji kadhaa wamekuwa wakihitaji kwa ajili ya kulireplace eneo hilo. Yaani katika sehemu ambayo Yanga utasikia tetesi zao ni katika upande wa kushoto na vile vile kama sehemu ya kiungo mshambuliaji. Yasini Mustafa, Bryson bado hawajaweza kukidhi matakwa ya eneo hilo. Hawajawa na kiwango bora sana. Wachezaji wa daraja la kati, lakini Yanga wanakuelekea wanahitaji mchezaji wa daraja la juu katika kila eneo. Kwa maana unapokuwa na mshambuliaji kama Mayele unahitaji fullbacks wako wenye daraja ambalo linaweza likafanana na kina Mayele. Mtu kama Shabani Juma, daraja la kina Mayele, daraja la kina Yannick Bangala. Kwa hiyo ukija ukimwangalia Shabani Juma alafu kaenda ukamkuta Yasin Mustafa, ukamkuta na David Bryson, kuna utofauti kidogo. Kwa hiyo ni kama wanataka kubalance. Lakini hivi karibuni Kibwana amekuwa na kiwango kizuri katika eneo hilo. Amekuwa akijitahidi hata national team mara kadhaa amekuwa akiitwa kwa sababu pia performance kubwa katika eneo hilo. Kwa hiyo kumkosa Kibwana kutakuwa na kitu kimepungua kwa upande huo. Maanake yule atakayekwenda eneo hilo atabidi aoneshe jitihada za kutosha. Kuna wakati nimeona Faridi Musa akitumika pia katika eneo hilo. Kwa hiyo eneo ambalo naona linaweza likatikisika kidogo kwa maana amekosa mtu ambaye anaweza kalikava kwa kiasi kikubwa, basi ni eneo la kushoto. Huku kwingine naona kutakuwa kuna uwezekano wa kuweza kuziba mapengo hiyo. Kuelekea katika mchezo, ni mechi ngumu kwa Coast kuliko ukisema kwa Yanga. Ni mechi ya ubingwa kwa Yanga. Yanga wanatambua umuhimu wa kubeba ubingwa wakiwa katika uwanja wa Mkapa, wakiwa wenyeji. Vibe la kwa tofauti na mkibeba ubingwa mkoani, alafu mkaja hapa Dar es Salaam baadaye. Kwa hiyo watapambana kwa sababu watajua kabisa kuna umuhimu mkubwa. Ingawa tokea amekuja Mwalimu Mgunda, of course amejitahidi kuitoa Coast ilipokuwa. Sasa hivi Coast wana alama 34, wako huku juu. Tofauti na kuna kipindi wakati akiwa kocha Mills walikuwa wamenusa kabisa ile harufu ya kaburi kabisa, tunashuka daraja.
Danger zone.
Lakini hivi sasa Mwalimu Mgunda amejitahidi kuitoa, ingawa sasa Coast hawana rekodi nzuri katika uwanja wa Mkapa kwa sababu ya quality mara nyingi imekuwa ikiprevail over hard working. Kwa hiyo ukiniuliza nitakwambia moja kwa moja naipa nafasi kubwa zaidi ya kwa pengine ile siku ambayo imesubiriwa miaka mitano minne iliyopita, leo inaweza ikawa siku sahihi kwa wanayanga. Na najua pia Fiston Mayele ana njaa kwa sababu jana
Juzi Mpole.
Mpole amekula chakula kilichokuwa kabatini. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni Mayele kwenda kutafuta cha kwake. Kwa hiyo kama Coastal wameficha chakula, kazi ipo, atapambana na Mayele kuweza kumdhibiti. Of course naelewa nafasi ya Amani Kiata, namuelewa Kitenge, wamekuwa na kiwango kizuri. Coast pia wana wachezaji wazuri. Katikati pale mtu kama Akpana amekuwa akifanya vizuri sana. Sijajua kama leo atacheza. Sop ameonyesha kiwango bora. Kwa hata kwa mchezaji mmoja mmoja Coast pia wanaweza kuchallenge na tukapata mchezo mzuri.
Kiemba, jana kwenye mkutano na waandishi wa habari Nabi aliulizwa kama Yanga ni kweli inamtegemea mchezaji mmoja katika kufunga. Anasema hapa tulipofika hata Msheri ikiwezekana atoke golini aende akafunge timu iweze kupata matokeo. Haamini kwenye hilo ambalo linatajwa kwamba kwa sasa Yanga inamtegemea Fiston Mayele katika kupata matokeo yake. Unaingia kwenye mchezo ambao mchezo wa kwanza licha ya kupata matokeo haukuwa mchezo rahisi. Wote tunakubaliana kwamba ulikuwa ni mchezo mgumu kwa Yanga, na matokeo ambayo waliyapata ni kwa sababu ya jitihada za ziada zilizofanywa na nyota ambao wako nao msimu huu. Ungekuwa sehemu ya Nabi, Mayele anaingia kwenye mchezo akiwa tayari ana pressure hivi sasa. Kwanza anataka kuipa timu matokeo, lakini anataka kuendeleza mbio za ushindani zilizopo kati yake na George Mpole. Haikuwa sahihi kumwacha benchi na kuona achungulie wapi ambapo anaweza kaingia kwenye kipindi cha pili na kuweza kucheza kama mchezaji ambaye amerelax. Ungekuwa mwalimu.
Kwanza kusema kwamba Yanga inategemea Mayele kufunga, nadhani ni kwa sababu Yanga imeamua kumpa Mayele hiyo nafasi.
Sawa.
Yaani ni kwamba Yanga inatengeneza mpango ambao utamwezesha Mayele kufunga. Kwa hivyo hata mwalimu anavyosema angewekwa Msheli, kama mpango unakuwepo na kumtengenezea hizo nafasi anaweza akafunga.
Akafunga.
Kwa hiyo nadhani ni timu ndio ambayo inatengeneza hizo nafasi ambazo Mayele yeye anakuwa anamalizia, japo pia ufanisi wake nao ndo unaleta tija, kwa sababu kupata nafasi ni jambo moja na kuitumia pia ni jambo lingine. Kwa hiyo ana quality ya kutumia hizo nafasi, lakini kwa mwalimu anahitaji kuanza na kikosi chake chote kuhakikisha anapata matokeo kulingana na maandalizi ya mchezo ambao amenani. Kwa uwezo ukamwacha mshambuliaji wako ambaye ana wastani wa kupata nafasi tatu na kufunga moja au mbili, ukamwacha nje, ukaanza na mshambuliaji ambaye hata wastani wa kupata nafasi hana. Kwa hiyo unajua kuna kucheza na kupata nafasi, na unaweza ukacheza ukawa nafasi haupati.
Ana.
Kwa hiyo kuna mshambuliaji anaweza kuwa na ratio ya nafasi 10 kwa kila mechi. Huwezi ukamwacha nje kwa sababu tu anazipoteza. Unaweza ukamweka mtu akakosa kabisa hiyo nafasi ambayo unani. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mwalimu kuanza na mshambuliaji yake ambaye ameshakuwa na mwendelezo mzuri ni nzuri, kwa sababu pia hata mchezaji anakuwa anajiamini. Kwenye kufunga wakati mwingine ni imani, sio ujuzi mwingi, kwa maana kwamba ukiwa unaamini wewe ni umekuwa ukifunga, unaweza ukapiga shuti hata sehemu ambayo mtu atarajii kama unaweza ukapiga na ukafunga. Na hayo magoli yamekuwa yakifungwa na wale watu ambao wamezoea kufunga. Sababu kama hujazoea unataka mpaka upate chance ambayo kila mtu anadhani hili ni goli ndio ambalo wewe unaweza
Hadi mimi naona kabisa pale ni goli.
yani pale anapaswa kufunga. Lakini kwa mshambuliaji ambaye ameshakuwa anajiamini kwamba yeye anaweza akafunga, anaweza kuwa hata kwenye karibu na kibendera kule akajaribu tu kupiga shuti golini. Na kwa kuwa goalkeeper naye ni kama wale wengine, naye anajua huku huwezi kupiga, anakuwa anavizia vizia cross na nini, goli linaingia. Kwa hiyo mimi nadhani ni mechi nzuri kwa maana ya uhitaji wa mechi kwa timu zote mbili. Japokuwa kinachozisaidia wakati mwingine Simba na Yanga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni tofauti ya mchezaji mmoja mmoja inapokuja swala la uwanja ambao unaruhusu kila mtu kuonekana kwa namna ambavyo yupo.
Sawa.
Unajua kuna viwanja vingine vinakulazimisha kuingia kwenye sehemu imara ya mtu mwingine.
Kwenye mfumo au unamaanisha?
Kuingia kwenye uimara wa mtu mwingine, kwa maana kama mimi kiufundi niko vizuri zaidi, tunapokuja kwenye uwanja ambao tunahitaji kutumia nguvu, ina maana nitoke kwenye sehemu yangu ambayo mimi ni imara, niingie kwenye uimara wa mtu mwingine ambaye kazi yake ni kupambana na kugongana gongana. Kwa hiyo uwanja wa Uhuru wa Benjamin Mkapa huwa unatoa nafasi kwa mchezaji ambaye ana ufundi mwingi na uwezo wa kucheza mpira kuweza kucheza na kuleta matokeo.
Kuna